Mfumo wa kipesa duniani unamilikiwa na Wayahudi. Wao ndo watu wa kwanza kabisa duniani kuanzisha masuala ya kodi
Ndio.
kwenye modern history, ukiachilia mbali kipindi cha kina Julius Kaisari kwenye ancient history, kwenye ulimwengu wa sasa watu wa kwanza kuanzisha mfumo wa kipesa duniani ni Wayahudi, akiwemo Jacob the Father na the Rothschild family. Na nimezungumza masuala ya kodi, maana ni kwamba waanzilishi wa benki duniani, waanzilishi wa benki duniani. Kuna watu nikiwaambiaga hivi wanahisi mimi kama vile naisupport Israel. Kumbe mimi si support Israel. Mimi nawapa watu taarifa. Benki duniani zimeanzishwa na Wayahudi, the Rothschild family, na bwana mmoja anaitwa Jacob the Father. Jacob the Father. Wote hawa walikuwa wanaishi hapo Uingereza. Kuna story, unajua mambo yote unayozungumza watu, historia ya Palestina, si mgogoro wa historia yake na nini nini, hiyo ni historia, lakini the real Jewish people ni wakina nani? Watu hawafahamu. Wayahudi wa kweli ni wakina nani? Watu bado hawajawafahamu. Sasa naenda taratibu kidogo. Jacob the Father na the Rothschild family ndo walioanzisha benki ya kwanza kabisa barani Ulaya. Wayahudi hawa wakiwa wanaishi Ulaya kipindi hicho hawajarudi wapi? Hawajarudi pale ambapo wanasema wao ni kwao,
Pale Israel.
pale Israeli. Sasa benki ya kwanza kuanzishwa ambayo inaitwa the mother of all bank duniani ni Bank of England. Mother of all bank duniani ni Bank of England mwaka 1690. Mwaka 1600 na ngapi? Na tisini. Benki hiyo na huko ni baadaye, hapo nazungumzia England. Lakini mwaka 1400, mwaka 1300, mwaka 1400, mwaka 1500 walikuwa tayari uchumi wa Ulaya wote uko chini ya Wayahudi. Sawa? Sasa hiyo Bank of England inaitwa Bank of England, lakini nyuma ya hiyo benki ilikuwepo Wayahudi ndio walioanzisha familia ya Rothschild family. Na ukienda Ujerumani pia Frankfurt Bank ilikuwa ni Wayahudi, Standard Chartered Bank ilikuwa ni za Wayahudi, Barclays Bank ilikuwa ni ya Wayahudi, na mpaka leo hii Wayahudi wanashare huko. Na kurudisha nyuma kidogo, aliyekuwa anafadhili biashara ya utumwa duniani ni Myahudi. Biashara ya utumwa hii, unaona utumwa, watumwa wameenda kuishi Marekani, wameenda Ulaya, wapi, ni Wayahudi. Wamiliki waliokuwa wanamiliki mali wa kwanza kabisa barani Ulaya ni Wayahudi. Mashamba Ufaransa, wapi kote huko kwa ni Wayahudi. Ndio maana Wayahudi walikuwa na uwezo, Wayahudi wa kuwashinikiza wazungu wasaini mkataba wa Balfour Declaration wa mwaka 1917. Balfour Declaration ni mkataba uliosainiwa mwaka 1917 baina ya mataifa ya Ulaya na Wayahudi. Kipindi hicho bado Wayahudi wanafanya kampeni ya kurudi kwao huko ambako leo wanasema ni Israeli, kwa mujibu wa Biblia. Sawa? Sasa unaweza ukajiuliza ilikuwaje huu mkataba ukasainiwa? Ule mkataba ulisainiwa kuona kwamba wazungu wote Ulaya nzima, yani Ulaya yote kwa ujumla, kwa vyovyote vile liwalo na liwe, lazima wasimamie, lazima wawarudishe Wayahudi kule ambako ni nyumbani kwao, ambako leo ni Israeli. Ilikuwa lazima wawarudishe kwa lazima, kwa sababu alikuwa anamiliki mali Ulaya nzima au mpaka sasa ni Myahudi.
Sahihi.
Kwa ni rahisi kwa Myahudi kuwashika wanasiasa, ni rahisi kwa Wayahudi kupitiza ama kupenyeza Ajenda wanazozitaka wao ama kufanikisha malengo yao. Mbinu hiyo inafanyika mpaka leo duniani kote.
Kwa sababu sehemu nyeti zote wamezishika.
Sasa utafanyaje? Mwanasiasa si